Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wama arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun. Alhamdulillah, wazee zanguni ni juu yetu tumshukuruni Allah jalla jalaluhu kwa hisani na mapenzi yake. Allah ambaye ametupa neema ya uhai mpaka sasa hivi, kutokana na uhai ndio tunaishi. Kuna wenzetu muda kama huu hai tayari umeshaondoka, hapo tena katika maisha ya dunia. Kwa ajili ya wazee zanguni, Allah subhanahu wa ta'ala amekamilisha dini kamili kupitia kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yule mtu ambaye atakayefanya juhudi na bidii ya kuingiza dini kamili ndani ya maisha yake, mtu huyo atapata mafanikio hapa duniani, kaburini na milele maisha ya akhera. Na yule asiyofanya juhudi na bidii ya kuingiza dini kamili ndani ya maisha yake, mtu huyo atapata hasara hapa duniani, kaburini na milele maisha ya akhera. Allah jalla jalaluhu ametoa fursa ya wazi kwa kila mmoja wetu, yoyote afanye juhudi na bidii ya kuingiza dini kamili ndani ya maisha yake kabla uhai haujakatika. Pumzi zikiisha, fursa imekosekana. Allah jalla jalaluhu amejalia dini si kuifanya manake kwa rangi ya mtu au sura ya mtu, bali ni alama kitongoji, lakini dini ni sifa, na ubora wa sifa ni sifa imani. Ili swala zetu zikubalike, sharti patikane imani. Ili makaburi yetu ya miongoni mwa mabustani ya janna, sharti patikane imani. Ili tupite katika siratu kama umeme, sharti patikane imani. Tuepukane na moto wa jahannam na tuingie janna, sharti patikane imani. Na maneno ya imani ni la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Ipatikane maana yake hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, na Muhammad ni mja na ni mjumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala. Maksudi ya la ilaha illa tahayyur yakini, kubadilisha akili zetu, kuondoa hofu kwa viumbe na kuweka hofu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kuondoa yakini ya vitu na mali na kuweka yakini ya amali, kuondoa yakini ya dunia na kuweka mapenzi ya akhera. Fadhila Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, yule mtu ambaye atakayefariki hali ya kuwa hajamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala na kitu chochote, basi Allah subhanahu wa ta'ala atamharamishia moto wa jahannam. Yakini itapatikana pale tutapokuwa tayari kuitangaza neno la la ilaha illa Allah na kuwalingania wenzetu na kumwomba Allah jalla jalaluhu atuingizie yakini ya la ilaha illa Allah ndani ya nyoyo zetu. La ilaha illa Allah imeambatana na Muhammad Rasulullah. Maana ya Muhammad ni mja na ni mjumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala. Maksudi ya Muhammad ameletwa kwetu kuwa ni kiigizo chema cha kukiigiza. Fadhila za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema, yule atakayeisha sunna yangu moja hakika amenipenda, na atakayenipenda atakuwa pamoja naye janna. Na ikaja katika hadithi pia, yule atakayeisha sunna yangu moja, atakayeisha sunna yangu hakika amenipenda, atakayenipenda atakuwa pamoja naye janna. Yakini itapatikana pale tutapokuwa tayari, tutapozuhisha sunna za mtume sallallahu alaihi wasallam, si maneno, kivitendo, maana yake akaja ndani ya maisha yetu yale maisha ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Vile vile kuziswali swala zetu vile anavyotaka Allah subhanahu wa ta'ala. Swala ni mawasiliano baina ya mja na Mola wake, ni rehma, ni kitatuzi cha matatizo yetu yote. Kuswali manake swala zetu mwanzo wa wakati. Mtume sasa anasema, yule mtu ambaye atakayezihifadhi swala tano, basi Mwenyezi Mungu amechukua dhamana ya kumweza kumuingiza janna. Lakini yule asiyozihifadhi swala tano, basi hakuna dhamana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, anaweza akamwadhibu au akamsamehe kwa rehema zake. Yakini itapatikana pale tutapoziswali swala zetu kwa wakati na kuwalingania wenzetu vipi watatekeleza amri ya Allah jalla jalalu, vipi na wao wataisimamisha swala. Swala inayopendeza ni ile swala iliyoswaliwa kwa ilmu. Maana ilmu ni utambuzi au ujuzi. Makusudi ya ilmu kukisoma kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala mpaka kituongoze katika njia za mafanikio. Fadhila za ilmu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema ilmu za aina mbili. Ilmu, kuna ilmu ya moyoni na ilmu ya mdomoni. Ilmu ya moyoni ilmu yenye manufaa, lakini ilmu ya mdomoni, ilmu hiyo itakuwa ni hoja siku ya kiyama dhidi ya mja wake kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yakini itapatikana itapoenda kwa mashehe wetu wacha Mungu ambao maana yake wanaufahamu maana yake mzuri katika dini, na mashehe wacha Mungu kwenda kupiga magoti, kwenda kujifunza ilmu fadhaili na kukaa katika vikao vya masaili, kukaa kujifunza ilmu masaili na kukaa katika vikao vya fadhaili. Na vile vile ilmu imeambatana na zikri. Maana zikri ni utaji wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maksudi ya zikri kuondokana na mukhafala. Fadhila za zikri, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema mufardini watatangulia mbele na watakuja mbele Allah Subhanahu wa Ta'ala wakiwa na mizigo mepesi. Masahaba radhiallahu anhu wakauliza, Rasulullah, ni nani mufardini? Akasema ni wale watu ambao waliokuwa wakijishughulisha na zikri, watakuja mbele Allah Subhanahu wa Ta'ala wakiwa na mizigo mepesi. Yakini itapatikana pale watu watakapomzukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, vile vile asubuhi na jioni, muda wote, kula kwetu, kuvaa kwetu, kutembea kwetu kwa zikri Allah Subhanahu wa Ta'ala.